Acha kumpenda fulani na kumkataa fulani na ukaonyesha waziwazi na wewe ni miongoni ama wa watumishi wa chama ama miongoni mwa viongozi wa chama, utatuvurugia chama. Acha hiyo, acha hiyo, acha hiyo. Na mimi naomba kwenu isije ikatokea. Naomba hivyo kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kesi yako na sura yangu haipindi na sishawishiwi kwa maneno au kwa hicho kingine unachoweza kufikiri. Ukiingia kwenye 18 imekula kwako. Kweli naomba na ninawaambia, chama kwanza, mtu mwingine hivyo.
Waandishi waendesha ofisi wakawe kioo cha chama chetu, waende wakawe nguzo kwa chama chetu, na waende wakapigane kweli kweli, bega kwa bega, kupingana na watu wote wanaofitini chama chetu. Ninaomba tu niwakumbushe hawa wenzetu walioshiriki kwenye haya mafunzo, kuna kitu kinaitwa fitina. Fitina ni kitu kibaya katika taasisi yoyote.
Mnafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, kwamba kazi ya bosi unaweza ukaifanya wewe na kazi yako pia anaweza kaifanya, au kazi zinapokuwa nyingi ofisini mnaweza kuzifanya kwa pamoja, au kama mmoja wenu ana matatizo basi yeye anaweza akawa amepumzika, mwenzake anaweza kufanya zile kazi. Kweli nimeshiriki kamilifu na nimeelewa namna gani ninapoenda kuwa chachu katika utatuzi wa changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ni hizi ambazo zinatakiwa tuwaelimishe walimu zaidi namna ya kukifahamu chama, namna ya kutatua kero zao wenyewe. Hivyo basi tunaenda kutumia sasa kauli nzuri ya kumfanya mwalimu awe rafiki yetu wa karibu na awe msikivu kwetu katika kuhakikisha tunatatua kero mbalimbali wanazokuwa nazo za mwajiri na maisha.